Yake na ukapata huduma yao. Miraji, tuzungumze jambo. Mimi nataka tu mimi na wewe tuzungumze hapa afu tulimalize hapa hapa.
Ndio.
Tuwasifie Yanga kwenye safu ya ushambuliaji, tuwasifie Yanga kwenye safu ya ulinzi, au tuwalaumu Simba kwenye safu zote za ulinzi pamoja na ushambuliaji kuhusiana na mechi ya jana. Tano ni nyingi, Miraji.
Tano ni nyingi na hakuna mtu aliyotarajia kama atapigwa tano. Na mimi hata nilivyoenda uwanjani jana nilijua kabisa timu yangu ina wini, ndio maana hata kwenye ile tiketi tuliotabiri pale nilimpa Simba mbili, ya tatu ndo Yanga, kwa sababu nilijua kabisa muona kwa ubora labda kikosi changu nikichukulia michezo ya nyuma mikubwa tulivyocheza, jinsi tulivyojitoa, najua Yanga ni wapambanaji, yaani hiyo haipingiki. Tushaongea sana kuhusu upambanaji wa Yanga, sijui unanielewa, lakini nilijua kabisa na timu yangu kama inapambana, Chagamba, sisi mechi tunaenda kuwini.
Ndio. Ndio.
Lakini kitu ambacho kilichoenda kunishangaza, kwanza cha kwanza, wachezaji wetu waliingia na matokeo uwanjani.
Waliingia na matokeo.
Yaani walichukulia mechi tushaimaliza. Tulivyopigwa goli moja tukafanya utulivu, tukasawazisha. Tukacheza cheza, tukacheza cheza, mpira ukawa kubalance, njoo nije, njoo nije, wa kubalance fulani half time tukaenda. Kipindi cha pili mimi nikajua kabisa tutaenda kufanya mabadiliko mapema sana. Cha kwanza mimi mabadiliko ya kwanza nilihitaji atoke Chama. Umeona, mabadiliko ya pili nilihitaji atoke nani? Baleke, kwa sababu nilimuona kama anatukaba. Umeona?
Anawakaba, yani anaongeza idadi ya wachezaji wa Yanga.
Anaongeza wachezaji wa Yanga, yupo mbali sana. Umeona movement zake, afu ukimwangalia ni mchezaji fulani ambaye kama anaumwa hivi. Umeona mimi hizo saba, afu ya tatu nilitaka atoke Sadio Kanouté. Mimi nilitaka waingie wachezaji watatu. Kipindi timu inarudi wao tayari washabadilika huko huko vyumbani. Mimi kwanza nilihitaji iko. Aingie Mzamiru Yassin, aingie Miquissone, aingie na Moses Phiri.
Ndio.
Aingie na Moses Phiri. Manake katika upande wa Chama atacheza Miquissone, upande wa Baleke atacheza Phiri, na upande wa Kanouté atacheza nani? Mzamiru Yassin. Sijui unanielewa. Lakini nilishangaa nikaona timu imerudi vile vile, haijafanya mabadiliko kwa wakati. Sijui unanielewa. Simba tumekuja kufanya mabadiliko kama unakumbuka Chagamba, tayari tushakula chuma mbili. Umeona, na chuma mbili na tatu zilifuatana wala zikuchukua muda mrefu. Sijui unanielewa Chagamba. Na ukiniambia katika upande wa Yanga, Yanga inabidi tutakiwa kwanza tusifu kwanza kikosi chao chote kwa sababu tunarudia mambo ya nyuma tu. Yanga Chagamba ni wapambanaji sana, hiyo tushaongea. Umeona? Na ukiangalia jinsi wanavyopambana Yanga kuanzia nyuma, kati mpaka mbele Chagamba. Yanga wanapambana sana, wana spirit kubwa sana. Yaani Yanga hata ukiwafunga mashabiki wao wanaweza wakawapigia makofi. Yaani mnalizika. Wamba amefanya nini?
Wamepambana.
Wamejitoa. Sasa sisi jana tunapigwa chuma tano. Chagamba, mimi katika mchezaji ambaye naweza nikampigia makofi, Fabrice Ngoma. Ngoma Chagamba mimi nampigia makofi, Kibu Dennis nampigia makofi. Umeona wachezaji wawili? Chagamba mimi hata nikionana nao mimi nawapigia makofi, naambia wanangu mmepambana.
Kwamba zile tano haziwahusu nyinyi.
Yaani zile tano nyinyi yaani nyinyi haziwahusu kabisa. Fabrice Ngoma, Kibu Dennis. Chagamba wale wamba jana ndo wamecheza dabi. Lakini waliobaki yote Chagamba, unaweza unajua ukaingiza imani tofauti sana. Kwa sababu tulivyotoka pale uwanjani mambo mengi yalikuwa yanaongeleka na kauli zilikuwa zinaongeleka ni mbili tu. Hizi ni mbili tu.
Mbili.
Kwa hiyo unaongeleka kauli za kishirikina, zikawa zinaongeleka kauli ya rushwa. Sijui unanielewa Chagamba. Sasa Chagamba, unataka kuniaminisha kitu kimoja. Kwani Chagamba hakuna kuzidiwa?
Kupo.
Sasa kama kupo kuzidiwa, sasa kama ukizidiwa kwa nini unataka kuingiza imani tofauti?
Yaani kwa nini sikubali kwamba nimezidiwa?
Kwa nini usikubali nimezidiwa, na kwa nini tusikubali kama Yanga alituzidi kila kipande, kila eneo Yanga alituzidi kila eneo? Na mimi nakwambia Chagamba, Joyce Lomalisa hakuwa kwenye ubora tu jana. Haki ya Mungu mimi nakwambia, Lomalisa angekuwa kwenye ubora Chagamba, sisi tungeenda half time tushaongozwa ile mechi. Ila Lomalisa hakuwa kwenye ubora. Hakuwa kwenye ubora kabisa Lomalisa, hasa wa kuzuia, hata kupanda kwenda kupiga ile mitungi yake. Hakuwa kabisa Lomalisa kwenye ubora jana. Lakini waliobaki wachezaji wote, mwangalie Mudathiri haya. Mimi Chagamba kuna goli lile ambalo anaenda kufunga kama nahisi kama sio goli la kama sio goli la pili au goli la nne. Mimi nilishangaa nikauliza kweli ndio huyu Kanuti? Kanuti unamchukua
Alikuwa anamsindikiza mtu.
hapo na kadi ya njano Kanuti yule asikutupe kwenye mabango. Aye bwana Chagamba, nikasema da ya
Kuna muda nikaona Kanuti akawa anamsindikiza Pacome na Mzize.
Chagamba, mimi mpaka nikaanza kujiuliza Kanuti Hauna kadi ya njano sisi.
Tushakuzoea.
Kanuti mtu anakatiza mbele yako. Afu anakuambia twende.
Kwanza ngoja alimpita kwanza, yani Kanuti alikuwa yuko nyuma yule mtu, afu yule mtu alikuwa anahitaji kumpita Kanuti. Kanuti akamfuata wakapishana, afu Kanuti akaanza kumsindikiza juu.
Bwana ai bwana Chagamba, nikasema kweli leo tumezidiwa. Mpaka Putin anashindwa kutoa nuclear. Kuweka level sawa hapa kidogo kati kidogo patulie. Khalid Aucho kwenye kiwango kikubwa sana. Chagamba, mimi siku zote nakwambia Yanga kwa pale kati ni mtu anaiendesha Yanga ni Khalid Aucho. Nikakwambia pale kati utamwona Mudathiri haya, utamwona Khalid Aucho.
Akawekwa kama vile ilivyokuwa.
Umeona kama ilivyokuwa. Katika sehemu penye mabadiliko, sehemu mbili tu niliamini nyuma kama Dickson Job na Ibrahim Bacca anaweza akacheza na nani na Nondo.
Nondo.
Na sikuamini mchezo wa jana. Yaani Chagamba hata kuniambia vikosi vya Yanga nipange mara tatu, mimi Musonda mimi nisingemweka. Umeona? Yaani nilikuwa naondoka na Mzinze na Mzinze. Yaani ungelazimisha sana sana ningekwambia Morocco. Lakini Chagamba, angalia jana tumeanzishiwa Kennedy Musonda. Yaani hakufanya ile kusema mikimbio sana kama hakuwepo, lakini alifanya mikimbio ya hatari sana na alimfanya Enonga na Chema Lonifondo wawe makini sana na yule mwamba.
Yaani kama hakuwepo.
Kwa sababu yule mwamba kuna cross moja ilipigwa kipindi cha pili, kipindiko ni 1-1. Kile cross na Isa alipiga Joyce Lomalisa. Kennedy Musonda akataka kuigusa na vidole vya mwisho. Ilipita kidogo sana. Chagamba mbele kuna Chema Lonifondo, kuna Enoki Baka. Musonda alitoka nyuma aliwapita, yani kidogo sana. Kipindi cha kwanza ile Chagamba ukimwangalia Kennedy Musonda mikimbio yake ndio utamuona kabisa kwa nini alianzishwa ile mechi. Kwa nini alianzishwa ile mechi? Aliwafanya Chema Lonifondo waonekane kabisa na Enoki Baka, sijui unanielewa, kama hawana utulivu kabisa katika ile mipira ambayo wao kama anaichukulia poa, Musonda alikuwa anafika kwa wakati. Chagamba, mimi sikufichi ndugu yangu, matokeo haya mashabiki wa Simba tumeumia sana. Umeona, na kitu kikubwa kilichosababisha tuumie, wachezaji wetu wametudondosha pakubwa mno. Pakubwa mno. Sijui unanielewa. Halafu kitu kingine Chagamba, mimi Chagamba hata ukiniambia kikosi cha Simba nipange mara tatu, mimi sijamuona Aishi Manula mechi ya jana kuanza.
Yaani hata kama ungepanga mara tatu.
Hata kama ningepanga mara tatu, sijamuona mimi Aishi Manula kuanza. Sasa sijajua Robertinho aliona nini. Sijui unanielewa, au nani alipushi Aishi Manula aanze. Na ukija kuangalia sioni labda kuna goli gani labda alofungisha Aishi Manula. Umeona? Lakini naona hakuwa hata kwenye ile hali ya mchezo.
Yaani yeye mwenyewe hakuwa kwenye hali.
Manake hata kama angekuwa Alisalim sawa angepigwa 5, lakini yule Manula mwenyewe hata ile kuwa kwenye hali ya mchezo sijamuona kabisa. Kipindi cha kwanza kuna mistake mingi sana alifanya, kama unakumbuka. Kama Yanga angetulia angeweza kutuadhibu kupitia huyu Manula. Sijamuona kabisa kwa kwenye hali ya mchezo na sijajua nini walikiona, kwa sababu sisi tushazoea mchezaji yote akishatoka majeruhi kuna mechi fulani anapewa ajitafute, sio unanielewa, alafu moja kwa moja aingie kwenye kikosi.
Atapewa kwanza
Umeona, ndio mifumo yetu sisi tunaiona hapa. Lakini sijaelewa kwa nini Aishi Manula wakati kuna makipa wako tayari, wapo tayari, kwa sababu Ali Salim kadaka michezo mikubwa sana hapa. Kadaka na mechi na National Ali michezo yote miwili.
Yote miwili amedaka na Wydad, amedaka na nani hao.
Umeona? Sijui unanielewa, kadaka mchezo juzi kati hapa na EF. Sijui unanielewa. Sasa sijaelewa nini sababu ya kupanga Aishi Manula. Kwa hiyo jana kocha wangu Robertinho nimemuona alizidiwa kimbinu mpaka katika upangaji wa kikosi. Nimemuona ipo chini sana. Sijui unanielewa?
Miraji, sasa mimi swali langu ambalo litakuwa watu wanatamani majibu yake mepesi sana. Unaiona hatima ya kocha wako Robertinho kuwa hatiani ya kwamba sasa ni rasmi aanze kuhesabiwa kwamba bwana we, kama tunaona thank you hivi. Inawezekana kama kuna thank you.
Chagamba, unajua kwa nini nacheka mzee wangu? Usione nacheka kwa na furaha, da moyoni na huzuni sana mwanangu. Chagamba, katika kocha kakalia kutikavu. Sijui unanielewa? Ukimwacha Dabo sasa hivi zile mechi alizopewa akafumua fumua, kuti lake kidogo lishaanza kunyauka.
Ni Azam.
Baba Robertinho yupo kwenye kuti kavu mno. Usije kushangaa muda wote ukaona thank you.
Ukasikia?
Chagamba, usishangae. Usishangae. Au kama subira itafanyika kubwa mno, Lakini Chagamba mpaka dakika hii nakwambia, sikupi za nje hizo, nakupa za ndani.
Hizo za ndani.
Robertinho mpaka sasa hivi ana 83% ya thank you.
Yaani huko think
Yaani sasa hivi nasubiri kauli ya mtu huyu.
mmoja aseme bwana vipi?
Sijui hajapokea simu, sijui message hajaiona, hiyo ndio inasubiriwa tu.
Unaridhia?
Lakini waliobaki wote washakunjua moyo. Na kwa sababu gani?
Miraji,
Chagamba, watu wanatafuta sehemu pa kujifichia.
ngoja kwanza Miraji. Ngoja kwanza Miraji. Yaani kwamba watu wanatafuta?
Watu wanatafuta sehemu pa kujifichia. Tujifichie kwa nani? Tujifichie kwa kocha. Chagamba. Yaani Chagamba, kuna vitu unaweza ukaviongea kwenye maiki, si ndio? Watu wakakwambia Miraji tuletee ushahidi. Sijui unanielewa? Kweli vikawa vina ushahidi. Lakini kwa mtu ambaye anazijua zile dabi, sijui unanielewa, anajua timu zetu, makocha wetu wanakuaje. Robertinho yani hana kauli kwa mechi ya jana hata theluthi.
Unamaanisha nini Miraji ukisema kauli?
Yani namaanisha kauli. Chagamba, mimi siwezi kuamini kama Robertinho ndo kathibitisha Aishi Manula kae golini. Nipige kidogo kidogo hapa na mbande.
Yaani kwamba yani ingizo la Aishi jana halikuwa la kocha.
Nakwambiaje? Nipige bakula moja moja hapa na mbande, usinipige zile mfululizo. Robertinho. Robertinho. Mimi siwezi kuamini iko kitu. Kama Robertinho ndo kathibitisha Aishi kae golini, sio kweli. Chagamba, sio kweli. Sio kweli. Sio kweli.
Huenda kuna mjuba yuko nyuma.
Chagamba, sababu watu washaipata, si ndio? Sababu ni kocha, si ndio? Tunakubali. Mimi nishai kusemaga Robertinho toka yupo Lion Sport mpaka anakuja Vipers, Robertinho hana mpira wa kuvutia, hilo linajulikana Chagamba, ila ni kocha wa kimbinu. Jana kwa mara ya kwanza namuona Robertinho anaishiwa mbinu, hana mbinu.
Hana mbinu. Tena kwa timu ambayo anaipiga mara kwa mara.
Alikutana na Mwargentina mwenye shughuli zake, akamwambia sikiliza Robertinho,
Hata kitaifa tuko tofauti.
Robertinho sikiliza, dabi ya Simba na Yanga inachezwa Dar es Salaam. Huko kwingine kote hayo ni mapambo tu ya biliani. Sio, unaelewa? Biliani zile rangi rangi zile ni mapambo tu, lakini biliani ni mchele wenyewe tu. Hayo ni mapambo, Tanga si wapi wapi, hayo ni mapambo. Hapa ndo kwenye dabi kwenyewe. Ndio maana yule kocha akasema mimi sijai kufungwa na Simba. Kwani akumbuke ile tukio la Tanga?
Anakumbuka.
Sijawahi kufungwa, maana yake kamaanisha Simba na Yanga dabi ndio Dar es Salaam. Kwa kuonesha kabisa kama wewe Robertinho mimi sijai kufungwa na Simba, kaenda kutuzalilisha. Ile Chagamba ni dharau. Chagamba, hamna kitu mimi kilichoniuma kama mabraza wametoka South Africa 6. Mimi nilichelewa jana kuingia uwanjani kwa ajili sababu kuwakabidhi tiketi zao. Kote mnyama. Leo iliniuma, iliniuma. Wamba napigia simu natoka uwanjani anakuambia braza, sisi tumeondoka kitambo. Inaonekana aliondoka chuma ya tatu wale.
Haiwezekani Miraji, hata kama ungekuwa ni wewe usingemaliza magoli 5.
Mimi nilimaliza zote Chagamba, haki ya Mungu.
Dakika 90. Jana.
Mimi nilimaliza kwa sababu gani Chagamba? Mimi sitaki niongopewe.
Yaani kwamba goli fulani lilikuwa hivi.
Eti au sio niliingia YouTube. Sasa ya nini ukiingia YouTube kama kupoteza YouTube?
Wakati ule ulikuwa uwanjani.
Si ningetulia nyumbani kwangu ningeingia kwenye TV. Sasa kwa nini nawasumbua familia jamani, fanyeni mpango wa tiketi niende uwanjani, alafu kumbe mtu mwenyewe nikipigwa chuma tu nimekimbia. Sasa familia itanionaje? Naona mara moja moja tunakata tiketi, uvumilivu hauna. Chuma moja tu umekimbia.
Jana Miraji, watu wa huduma ya kwanza walikuwa na kazi. Muda wote walikuwa wako hivi. Kwenda kubeba maji.
Chagamba kwangu mimi nilipokaa pale, minara, yani minara ilikuwa inakatika kama vile oya, kufungwa unapagaa wewe. Ule uwanja una baridi Chagamba. Oya, na hali ya hewa jana. Oya Chagamba, washabiki wa Yanga mimi najiuliza hawa jasho wanalipataje?
Mpaka dakika 90 hajatoka uwanjani.
Mbona sisi tunasikia baridi, wao wanakamua jasho hivi mashabiki hao. Na bado tunasemaje?
Unasikia?
Nyinyi mkakae na KMC, mkakae na JKT Tanzania mkajadiliane huko. Sisi tunaenda kukaa kidogo
Kuna
na Azam.
Wakati inapatikana goli la nne, baada ya goli la nne nikaanza kusikia wananchi wanakuambia bado moja.
Hey, na mimi Chagamba sikuvichi, bibi tulivyopigwa goli tatu, haki ya Mungu nilikaa na mwanangu mmoja ni mshabiki wa Yanga, Lama. Lama. Mwanangu sana ni mshabiki wa Yanga, nilikaa naye kwenye jukwaa. Aliweza kujibalance kwenye story. Tulivyopigwa chuma tatu nilimwambia mimi hapa Lama, nikamwambia Lama, nikwambie kitu wewe. Mabeki wa Simba washatoka kwenye mchezo kabisa kwenye kuzuia. Yanga wakitulia mechi wanatupiga tano.
Nikamwambia umeona nini? Nikamwambia yani brother ajizia dakika 4 tukapigwa chuma 4. Ah, mechi hiyo ishaisha. Nikamwambia sikiliza, Yanga wakija Yanga chuma ya 5.
Lingine.
Ni kweli walikuja ya kwanza, kama unakumbuka alipaisha Pacome ile. Unaikumbuka alipiga mashine ya juu ile?
Alikuwa ashaingia nao ndani hivi.
Akapiga mashine ya juu. Nikamwambia wakija tena wanatufunga. Kweli kuja tena penati. Penati anakosa, nikamwambia wewe penati ya 5 mshakula chuma 4.
Oh, timu nzima iko mchezoni.
Yaani nikamwambia labda mtu atoe nje. Lakini akipiga on target kwa sababu kipa kashakubali hayupo kwenye mchezo.
Sasa wewe nne ana nne kwenye pocket.
Ana 4 kwenye pocket anafanyaje? Hayupo kwenye mchezo. Nikamwambia labda apige off target. Akipiga on target ni goli. Ni kweli kabisa.
Sasa Miraji timu yako.
Nikamwambiaje? Kuna la sita.
Yanga wakaonea huruma.
Nikamwambia kuna la sita. Sema Yanga kidogo alituonea huruma jana vitu viwili. Kuvunja historia ya King Kibadeni Mputa master ya atitriki, alafu vile vile kwenda kutupiga chuma sita kidogo pale. Wakongwe walitustili, lakini jana hata chuma 7 alikuwa tunakula Chagamba.
Heshima ilikuwepo.
Yote na yote Chagamba, tuwape pongezi Yanga, tuwape mashabiki wa Yanga, walijitokeza wengi sana jana, walijitahidi ingawa sisi tulikuwepo wengi zaidi, walienda kuisupport timu yao, walishangilia. Na ninachofurahi mpaka nje tulivyotoka amani ilikuwepo. Amani ilikuwepo ya kutosha tu, na nimefurahi sana kitu kile, amani ya kutosha, na hata jinsi wanavyotutania, wanatutania kimichezo, na hata mimi simu ambazo niko nazopokea simu za kimichezo. Lakini sasa mimi nashangaa washabiki wa Yanga mara moja pole, afu pole yenyewe mara moja ni ile
Hivyo yani.
yani mwanangu Hassan Idi Aogwa nyama sana mwanangu. Yaani mara moja pole basi, kama vipi hiyo? Fanya mauaji kidogo, tafuta vile vitu kidogo vinavyosababisha hapa vipite, kwa sababu hata msemaji wetu alisemaje, wanangu wa Simba,
Tafuteni chochote, fanyeni mnachokijua.
tufanyeni mnachokijua ili mradi mpate usingizi, au mambo mengine tutajadili kesho, kwa sababu alijua kabisa ule usingizi hauwezi kupatikana kirahisi.
Mpate usingizi. Lazima utafute.
Ukila mtungi ndio utaendelea kulia, ukiacha utaendelea kulia. Mimi Chagamba na sielewi usingizi nilipataje.
Miraji. Miraji na timu yako nao umekuwa wasindikizaji.
Oya Chagamba, mimi nilikwambia Chagamba, watu sasa Chagamba ndo wataanza kutuelewa. Chagamba, mimi nilikwambia sisi nyuma tupo vizuri. Enoki na Che Malone hawaongei lugha moja, hawatumani. Chagamba, sisi tuna mistake ya ajabu ajabu. Chagamba, ile mistake kama tujafanya, kama tujaleta na Yanga, Yanga atatuadhibu pale. Nikakwambia Stephane Aziz Ki anapiga, nikakwambia Pacome anapiga, Max Nzengeli anapiga.
Anapiga. Hata akiwa mbali. Anapiga. Anapiga.
Angalia ile goli la pili Max Nzengeli. Wewe goli unaweza ukaliona rahisi, lakini angalia ule mpira ulivyokwenda.
Ila Miraji.
Pale alaumiwe Shomari Kapombe. Shomari Kapombe kakabia macho, anaona kabisa mtu anaingia, kwa nini asiondoke naye?
Ila Miraji. Zile pembe tatu tulizokuwa tunazungumza kama wiki tatu zilizopita, nyie ile waadhibu ni Pacome, Max na Aziz Ki ndio ile waadhibu jana hiyo. Hiyo ni watesa.
Na hata bwa mdogo alivyoingia si aliassist. Mzize ka assist.
Mzize.
Yaani sisi tumeadhibiwa kote yao yao, tulisema brother huyu assist zake anapiga KMC. Jana assist ya kwanza akapiga nani?
Mwenyewe.
Jeshi mwenyewe kaeka mtungi wake pale.
Miraji kwanza kabla.
Khalid Aucho pale kaonesha pale kama yeye pale kati ana mpinzani. Ya mzee wangu.
Hicho ndo kitu ambacho kilitokea jana kwenye dabi, na kama haukupata matokeo labda ulisikia tu wanazungumza bwana, ilikuwa ni hamsa, lakini hiyo hamsa ilikuwa ya kuaibishwa zaidi. Yaani Simba, mnyama Simba alikutwa anazurura zurura kwenye vijiji vya wananchi, wakamchoma misumari mitano. Bwana, ulikuwa ni udhalilishaji mkubwa hamsa. Yaani wananchi wanakwambia ndo salamu yao kwa sasa hivi, wananyosha tu mkono, wanasalimiana high five, shughuli imekwisha. Miraji, hamtapumua kuanzia leo mpaka siku ambayo mtakuja kuzirudisha hizo goli tano au mtamfunga mwananchi huku akiteseka, ndo mtakuja kupumua.
Hata kama tukirudisha goli 5 Chagamba, hii haifutiki.
Kama ambavyo haikufutika 2012.
Kama ilivyokuwa haijafutika 2012. Hii haifutiki Chagamba. Hata sisi kama tukiweka idadi nyingine tutakuwa tumeweka tu. Lakini
Ni nyongeza tu yale matukio.
hii haifutiki. Jana tulizidiwa kila eneo. Kila eneo. Ila katika wachezaji jana walicheza dabi, katika wachezaji wa Simba ni wawili.
Ni Fabrice Ngoma
Fabrice Ngoma mwana Luamba, Kibu Dennis.
basi.
Hao ndio walienda kucheza dabi. Hao wengine wote.